Tulizungumzia kuhusiana na swala hilo. Kuna wakati mwalimu analazimisha kumtumia Awesu katika sehemu kama ile, analazimisha Awesu awe na sifa fulani hivi ambazo hana, na inatokea na kuja kucheza mpira mgumu kama ambao unaosema.
Unajua nikwambie kitu kimoja, Awesu ni very talented player kabisa kabisa. Mimi nimemshuhudia Awesu dhidi ya Simba, nimemshuhudia Awesu dhidi ya Yanga, zote zikiwa zinapoteza mchezo, ila tu staili ya Simba, Simba inacheza na viungo wakati wachache wenye sifa za kukaba, yaani maana anacheza na wachezaji wawili, Deborah Fernandez, Yusuf Kagoma. Kama atakuwepo mabadiliko hapo, Yusuf Kagoma, Mzamiru Yassin na wengineo. Sasa ubora wa Awesu uko wapi? Awesu ni mchezaji ambaye anatakiwa acheze na viungo wengi wenye sifa za kukaba, wamzunguke yeye na mapasa wazuri kwenye eneo la pili. Awesu sio mchezaji anatakiwa aje deep kuchukua mpira, hana hiyo sifa, ila ni mzuri kwa eneo la pili endapo tena pasi za watu wake kutokea nyuma ni pasi funguo, kwamba akaasisti ama atengeneze athari afunge. Kwa mfano, wakati upo zake Kagera Sugar ndio sehemu ambayo amefanya vizuri sana katika kikosi cha Kagera. Mecky Maxime alikuwa na uwezo wa kumtumia. Nyuma ya Awesu anacheza Nasoro Kapama. Nyuma ya Awesu anacheza Abdalla Seseme. Nyuma ya Awesu alikuwa anacheza Zadi Mauya. Nyuma ya Yesu anacheza Ufudu Nasoro. Au ni viungo wote wakati wanne. Kwa maana yake yeye atacheza na striker mmoja mbele yake. Maana yake yeye anakuja kucheza namba 10, namba 8, namba 6 kwenye nafasi ya kucheza. Na wote wa viungo unaoangalia ni viungo ambao wana uwezo wa kupiga pasi nzuri. Kwa Awesu akawa anajiachia kwamba kazi yako ni kudrive team, kazi yako ni kufungua team. Sasa anapocheza Simba anatakiwa acheze naye pia aongezeke kwenye tabia ya kiungo wakati, kwamba timu inapokuwa ina power inatakiwa naye aje kuisaidia timu ikabe. Umeelewa? Na timu inapokuwa inaondoka, kwa sababu unacheza na mtu kama Edwin Balua, unacheza na mtu kama Joshua Mutale, unacheza na mtu kama Kibu Dennis, automatically au unaweza ambao anataka kukimbia pembeni. Kwa maana yake ukishakimbia pembeni, fullback ya kule na midfield wakija akishatengeneza pembe mbili zile, maana yake huo mpira Kibu Dennis kumtafuta Awesu ni kazi. Inabidi Awesu yeye ndo ahangaike kwenda kuingia kwenye njia ambazo wamsaidie Kibu Dennis. Tayari wapinzani wafanyaje? Wameziba nafasi. Kwa kama Simba ili Awesu awe bora, Simba inabidi icheze mpira wa possession wa taratibu. Ndio Awesu tutakuja kumuona kwamba huyu jamaa ana kiwango kama cha Larry Bwalya. Ni kwa sababu gani Simba kwanza na viungo ngapi wakati Larry Bwalya anacheza? Utamkuta Mkude yupo kwenye kikosi, utamkuta Erasto yupo kwenye kikosi, kama sio Erasto utamkuta Flaga Vera yupo kwenye kikosi, Dilunga pia yupo kwenye kikosi. Yeye anakuwa kiungo wa nne katika hiyo nafasi. Kwa hiyo anakuwa anajiachia kwenye offensive, kitu ambacho kinamfanya sasa Larry Bwalya anaonekana mchezaji bora. Kwa sababu gani? Ya aina ya mpira ambao anacheza. Ndio hicho ambacho kitachomsumbua Awesu. Awesu hawezi kuwa bora kama upande yupo Joshua Mutale, yupo Kibu Dennis, kwa sababu hawa wachezaji wana sifa za kukimbia kwenye France. Sasa ukishakimbia na mpira pembeni, automatically Awesu anapataje mipira ya kucheza? Kwa sababu Awesu anatakiwa awe playmaker wa timu, kitu ambacho ndani ya Simba tayari wapo kina Jean Charles Ahoua, yeye hawezi kukipata.